Ni video iliyoibua wasiwasi miongoni mwa Wakenya mitandaoni. Wengi wanahofia usalama wa chakula kinacholiwa na Wakenya, huku wengine wakilalamikia hasara kubwa inayokadiriwa na wanunuzi wanaohadaiwa kununua maparachichi yaliyooza. Katika ziara yetu katika kaunti ya Muranga, hasa soko la Kaharati kunakodaiwa ulaghai huo kukithiri, tulibaini kuwa baadhi ya wafanyabiashara hufanya hivyo ili kuongeza mauzo.
Mimi nimepaka avocado kwa miaka 5 na nimeona faida ya matope na nimeona faida ya kuuza hivi. Nikiuza hivi nauza mingi kuliko ile ya matope, lakini si ati ni hivi, ni juu kumegeuka.
Huyu hapa ni mmoja wa wafanyabiashara waliokamatwa na polisi. Mshukiwa huyu anadai kuwa anayepaswa kulaumiwa ni mteja.
Ukigeuka watakuja wachague yenye imepakwa, atachukua ya matope. Lakini sasa kila mtu akona hii kama hii yangu ya green. Sasa hivyo kasa akikuchagua sasa ni pande yake, achague kenye kitamfurahisha.
Pia tulitaka kufahamu anachofanya ili kugeuza maparachichi yaonekane yameiva.
Hizi avocado si ati ni uchawi ilikuwa inapakwa, ni mato ama ndawa na sio chemical, ni mchanga, matope. Unachukua unapaka paka, unaiweka inang'ara, alafu unafunganisha.
Wafanyabiashara hapa sasa wanalalamikia kudorora zaidi kwa biashara saa baada ya tukio lililoenezwa mitandaoni. Hata hivyo, wanaishukuru idara ya usalama kwa kuingilia kati na kuwakamata wahusika. Sasa wanaomba wananchi wasiogope kununua bidhaa zao.
Kwa majina yangu ni Jeria Mama Maithera, lakini kwa kazi najulikana kama Wakana, nauzanga malenge na matunda ya aina yote. Kutoka hii kazi ianze ya kupaka matope, mimi naona walitutoa pesa kwa mfuko, group ya avocado.
Kunao wengine walikuwa wanatuharibia juu ni avocado za kuimba, wanaimba tule tudogo tudogo, wanakuja wanapaka matope. Saa tulifurahi juu hiyo kitu iliisha.
Naibu Kaunti Kamishna wa Muranga Kusini Kenneth Murungi anasema kuwa wamebuni kamati itakayofanya vikao na wafanyabiashara ili kupambana na hulka hiyo na pia kukabiliana na wizi wa matunda hayo unaodaiwa kutekelezwa na wafanyabiashara katika soko la Kaharati.
Nia ikiwa ni kuwatambua wale baadhi yao ambao ndio wako na ile tabia, ndio tuweze kuwasimamisha na tuweze kuhakikisha kwamba wale tu ambao wanaruhusiwa kufanya ile biashara ni wale ambao wanafanya biashara halali.
Busara Naman, K24, saa 1.